Chama kikuu cha ushirika KACU kimesema kuwa kulingana na ubora wa pamba inayochakatwa na kiwanda cha kuchambua pamba kilichopo kata ya Mhongolo wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ushirika huo umeanza kufanya biashara ya zao hilo na mataifa ya Ulaya, jambo ambalo limesababisha zao hilo kuonekana kuwa na tija hapa nchini. Kaimu meneja wa chama hicho Abdalla Ali amebainisha hayo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Tunawaomba wakulima na kuwasihi wazingatie taratibu za kilimo pamoja na uvunaji. Wajitahidi sana kuweka maturubali wakati wanavuna pamba ili waivune katika hali ya usafi zaidi, ili itawawezesha wao kutengeneza mazingira mazuri kwa sisi wanunuzi tunapokuwa tunaenda, lakini pia hata sisi tutaitangaza nchi yetu kwa wale wenzetu tunaenda kuwauzia zile nyuzi. Kwa mfano sasa hivi kwa mwaka wa kwanza kabisa kiwanda chetu kinauza pamba nje ya nchi, Uturuki, ambapo ndio nchi tunaona inasifiwa sana, wanasema nguo za Uturuki na bidhaa kutoka Uturuki zinazotokana na pamba zinasifiwa sana, ni nzuri. Kwa hiyo kwa mfano tunavyouza sasa hizi pamba kule, tunaitangaza nchi yetu, na kuitangaza nchi yetu tunawatangaza wakulima wa Tanzania kwamba pamba hii imenunuliwa maeneo ya Kishapu, Kahama na Nyang'hwale. Kwa hiyo tunawasihi wakulima wafate taratibu zote zilizowekwa za kilimo bora cha pamba. Mpaka kufikia sasa hivi tumeweza kuzalisha robota 3,200, robota za pamba nyuzi. Lakini pia tumeweza kuzalisha jumla ya mbegu 600,000, na tayari robota hizi pamoja na mbegu zina wateja. Pamba tunayozalisha pamba nyuzi tumepata wateja wanne. Tumepata mteja kutoka Uturuki, kampuni inaitwa Rotex. Tumepata mteja wa ndani Afrisian, mteja mwingine wa ndani SM Holdings, na mteja mwingine wa ndani ni kampuni ya 21st Century, kampuni ambayo iko chini ya kampuni ya Mo.
Kaimu meneja huyo amesema kuwa lengo la KACU kwa msimu huu wa zao hilo ni kununua kilo milioni 6 kutoka kwa wakulima wa zao hilo wa halmashauri za Ushetu.
Chama chetu kwa msimu huu tumejipanga kununua kilo milioni 6. Haya yalikuwa ni malengo yetu ya awali, kilo milioni 6 za pamba mbegu kutoka kwa wakulima wa maeneo ya Ushetu, Nyang'hwale, Msalala, Kahama, Kishapu na Meatu. Hadi kufikia tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021 tumefanikiwa kununua jumla ya kilo milioni 2,132,000 kutoka kwa wakulima wa maeneo hayo niliyokwisha kuyataja. Lakini kwa msimu huu tumekuwa tuna changamoto kubwa sana kwenye biashara hii ya pamba, na changamoto kubwa ni kupanda kwa bei ya pamba mbegu kila kukicha. Asubuhi unaweza kuamka bei ni 1200, mchana ikawa 1300 na jioni ikawa 1500. So far tulianza na bei ya 1100 sisi kama KACU, baada ya bei iliyokuwa imetangazwa na bodi ya pamba ya 1050, sisi tukaongeza shilingi 50 kwa kilo, tukaanza na 1100. Lakini hadi kufikia hii leo pamba tunainunua kwa bei ya shilingi 1550 kwa kilo moja, ambapo bei hii kwa sasa tumejikita zaidi kununua maeneo ya Meatu na Kishapu, kwa sababu maeneo ya Nyang'hwale na Kahama kwa ujumla pamba imekwisha. Kwa hiyo tumejiandaa kufunga biashara katika maeneo haya. Tulikuwa tunafanya malinganisho na wakulima tuhakikishe kwamba wanapata malipo yao ya ushuru na stahiki zao zingine, ili tuweze kufunga kabisa biashara maeneo hayo, tubaki na eneo la Meatu na Kishapu.
Kwa upande mwingine, kiongozi huyo amesema kuwa chama chake cha ushirika kimejipanga kuanzisha kiwanda kingine cha kusindika mafuta ya kula ili kuongeza ajira kwa wananchi wanaozunguka eneo hilo na Shinyanga kwa ujumla.
Kiwanda chetu cha KACU tunatarajia kwa mwaka unaofuata mbegu hizi tunazouza kwa wateja tuweze kuzikamua mafuta. Kwa hiyo tuna mpango wa kusimika oil mill, tunaagiza mtambo wa kukamua mafuta oil mill, ambapo tayari tuna foundation msingi tulikuwa tumeshaanza kujenga zamani, tutaumalizia kwa kuweka kuta na bati, kiwanda kiweze kukamilika. Kwa hiyo kwa msimu ujao tutaweza kuzikamua zile mbegu mafuta, ambapo tutapata na mashudu, tofauti na tunavyofanya sasa hivi kwamba tunauza mbegu kwa wenzetu wenye mashine. Kiwanda chetu kimefanikiwa kuajiri Watumishi wa muda wasiopungua 194. Tuna mafundi wako 24, mafundi wataalamu wa viwanda wa mashine. Tuna vibarua wanaotusaidia kushusha na kupakia, kwa maana ya kwamba wanatusaidia kupakia marobota ya nyuzi tulizozalisha, lakini pia wanatusaidia kushusha pamba inapotoka kwa wakulima kijijini, lakini pia wanatusaidia kupakia mbegu tunazouza kwa wateja wetu. Jumla ya ajira tulizotengeneza ni 194 ikiwemo mamalishe.
Kwa upande wao, baadhi ya watumishi wa kiwanda hicho wamepongeza uongozi wa chama hicho kwa kuona hilo na kukusanya vijana wanaozagaa mitaani hovyo na kuwapa ajira, jambo ambalo limepunguza wimbi la uhalifu na vibaka.
Naitwa Thomas Sebastian Maximilian. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Mongbwalu. Mimi napenda kuishauri serikali iendelee kufufua viwanda kama hiki, kwa sababu ni vijana wengi sana ambao tuko mtaani hatuna kazi. Sasa kwa mfano mzuri imekuwa ni kama hapa KACU. Toka mwaka jana kazi imeanza na mwaka huu kazi inaendelea. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kama vijana tunapokuwa tunakuja tunafanya kazi tunapata kipato kuliko kushinda mtaani.
Naitwa Anita Joseph. Nimefurahi sana kupata ajira hii. Maana muda mwingine nilikuwa sipati labda matumizi, lakini kwa ajira hii kwa kweli naona manufaa yapo. Tunakula, tunashiba, mimi na familia yangu. Watoto wangu hawawezi kulala njaa kwa sababu najishughulisha na hii kazi.
Himelius Magege, mhandisi wa kiwanda cha kuchambua pamba KACU. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia uzalishaji pia na masuala ya matengenezo ya mitambo. Tumeanza kuchambua pamba mwezi wa 7, sasa hivi ni mwezi wa 8, ni mwezi wa pili tangu tuanze kuchambua pamba.